I undertake that I will be doing the supervision up to the stage that we will be able to complete that building. With those remarks, Your Excellency, sir, I now want to invite His Excellency the Deputy President so that he can be able to invite you, sir. Thank you, sir. Thank you.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Ruto, all leaders present, the Chief Principal, members of the teaching staff, warembo wetu wa Limuru Girls, God is good and all the time. Munisalimie kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Your Excellency, we are happy to accompany you here to this great school. I have come here severally long time ago when I was district officer Limuru. For many years in the 90s, I used to come here to follow up what is happening. One time, President Daniel Moi sent me here to bring his contribution when there was a walk to raise money for development. I can confirm to you, Your Excellency, that for the days I served here, these girls were of very high discipline as they are today. And I also want to observe, rightly so, that the weather around here is conducive for academic excellence. Ile baridi na kuanga hapa, Your Excellency, huwezi ingia kwa darasa. Hata kama umebomoa ugali, huwezi lala. And that is why this school continues to do well. Your Excellency, I want to ask these girls to be very focused so that one day you can be women of substance. You have what it takes if you take care of yourselves. Your principal here, Teresa, have told you she is my neighbor. What she did not tell you is that we grew up together. She was a very beautiful girl. And she is still very beautiful. Why? Why she is chief principal of such a great institution is that she was very tough. She is still tough. I am not surprised. We tried to confuse her, tumweke kwa box, akaruka. And I'm sure if she had been an easy girl and listened to some of us, we were not very good people. Tumekuwa wazuri tu juzi, rais ametuonesha njia, tumekuwa watu wazuri. Tulikuwa tunataka kumpeleka namna hii namna hii, tungemchenga na hangefika hapa. So since you have a principal who is a role model, please take care of yourselves when you go home. Our boys are good people, but they are also not very good. Men are good people, but they are also not very good. So you know already. Oh, muko na network. So take care of yourselves so that the future is bright for you. Ambia hao vijana watulie, wapatie nyinyi nafasi. You shall compete with them on equal footing at the right time. Si iko namna hiyo? Vile rais ako hapa atang'ang'ana na ile maneno gumu ya ujenzi, ya kupata pesa ya administration block, lakini mimi kama Riggy G nijaribu kumaliza ile shida kidogo ya wasichana. So tupange bash kidogo, si ndio? So Your Excellency, hii mambo ya bash ya hii wasichana hiyo, wacha mimi nipange, ndio wakule hiyo chapati, hiyo kuku, soda, nini, hiyo maneno, si ndio? Munapenda soda? Which one? Which soda do you like? Sasa wa Fanta ni wangapi, ya Coke ni wangapi? So Your Excellency, ndio nikuachie ile maneno kubwa. Wacha mimi nitafute milioni 1 niwachie principal ya bash ya hao warembo.
So that it is important, Your Excellencies, you are here, hao wasichana wajue ya kwamba Uncle Willy alikuwa area. Si tuko sawa sawa? So we wish you well, and we know you'll be women of substance. You'll come and join this country and join us in national development, in serious professions, and you are people who are equal to the task. So let me request with humility for all of us to be upstanding and help me to usher in Uncle Willy, the President of the Republic of Kenya, azungumze na nyinyi.
Aya, asante sana Riggy G, tafadhali tuketi chini. Asanteni sana. Viongozi wote wenzangu walio hapa wote pamoja na wanafunzi, hamjambo? Hamjambo tena. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nimsalimie hewani hivi nione. Asanteni sana. Mimi kwanza nataka nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi tufike shule hii ya Limuru Girls. Nilikuwa hapa 2018 na nimefurahi sana kupata nafasi ya kurudi hapa tena. Asante sana kwa kutukaribisha. Nimezungumza na wasichana wa shule hii wakati nilifika hapa na wamenieleza mambo mengi ya shule ya Limuru Girls. Mwalimu mkuu pia ametupatia taarifa ya vile mambo yanaendelea katika shule hii. And in a very special way, I want to thank the parents. I have a very good report from the chief principal about your partnership in ensuring that this school is managed well. Pongezi sana wazazi. Asanteni. Mimi vile vile nimeongea na kiongozi wa wanafunzi, amenieleza vile mko na nidhamu, vile mnafanya homework, vile na vile mnafanya bidii to the student body. Congratulations, pongezi sana. Leo mbali na mambo mengine mengi ambayo tumekuja kufanya, tumekuja kusherehekea miaka 100 ya Mungu kwa njia yake ya kipekee. Tangu ianze shule hii miaka 100 imepita, tukianza na walimu vile wanafunzi vile mmesikia wanafunzi wanne, leo tuko na wanafunzi zaidi ya 2,000. Safari yote ya miaka 100 wanafunzi waliopita katika shule hii wamefika wanafunzi 13,000. 13,000 girls working in different places, different professions, have gone through this school. And with it, great history has been made by this school. And I am confident that this school shall continue to shape the future of many girls and the future of our nation. Na kwa sababu hiyo, tukisherehekea miaka yale Mungu ametujalia 100 imepita, vile vile tunatazamia kuungana na katika pia kufikiria ni vipi shule hii itaendelea kutekeleza wajibu wa kupanga wasichana wa taifa letu la Kenya na elimu ya sawasawa, ndio tuhakikisha kwamba wanafunzi zaidi na Wakenya zaidi wanafaidika kutokana na masomo yanayopatikana katika shule ya Limuru Girls na katika mashule zetu zingine zote katika taifa letu la Kenya. Nimesikia Ichung'wah amesema mambo mengi, chokes, sijui quartet. Hiyo mambo yote ni mzuri, lakini mimi na Riggy G tumefloat kwa sababu sisi ni watu wa mashambani. So mbali na Yote ambayo yamesemekana hapo, we take pride in the education of our children. And that is the reason the government of Kenya will continue to invest resources commensurate importance of education in the Republic of Kenya. Tulikubaliana ya kwamba tukiunda serikali, mambo ya muhimu ya Wakenya na umuhimu wa kuzidi ni mambo ya elimu, sababu tumeajiri kwa mwaka huu waalimu 35,000, the highest ever recruitment of teachers in Kenya's history. It is because we value the education of our children and the education of Kenyans. Nimeambiwa hata katika shule yetu hii ya Limuru Girls kuna upungufu ya walimu, na nimeambia Machogu, watu ya TSC, so that I'm told there are 6 critical areas so that we can give you, hata wakati tunangojea kuajiri next year, we add an additional 6 teachers at least to this school, so that we can reduce the gap between the teachers that are supposed to be here and the teachers that are here. Tutaendelea kufanya hivyo katika mashule yetu yote. Vile vile kwa sababu ya masomo muhimu kushughulika na primary na secondary school. Vile vile katika marekebisho yetu ama reforms ambayo tunaendesha katika sekta yetu ya elimu, pia TVET pamoja na universities zetu, tumesema we are almost doubling the resources that will be available for our TVET education and for our university education. Tunaongeza budget ya our TVET institutions from 5.2 billion every year to 10 billion beginning this year. Ya tertiary, our TVETs and universities, for a while, for the last almost 15 years, have been struggling because we were not courageous enough to take on the challenge, that the challenge we cannot continue to postpone. And that is why the government of Kenya, I announced about 2 weeks ago that we have a new funding model that is going to provide adequate resources for teaching in our TVETs and in our universities, because our human capital is the single most important resource that we have as a nation, the quality of our education, and we are going to make it difficult for our institutions of higher learning to deliver on quality education. So I want to promise the education fraternity, from primary school through secondary school, through our TVETs, all the way to our universities, that the government of Kenya is seized of the importance of that sector, and we are making deliberate, intentional interventions to make sure that we streamline that space. Mimi vile vile nataka niseme kwa shule yetu ya Limuru Girls, nilikuja hapa nikawaahidi basi. Nimeleta ile basi, lakini nimekuta wanafunzi wameongezeka. Walikuwa 1400 siku ile nilikuwa hapa. Sasa ndio hawa wamefika 2000 and something. It is almost you have a whole new school. So nitatafuta basi ingine next week. Nitumane tena basi ingine next week, kwa sababu hiyo basi mbili kwa wanafunzi 2000 ni kidogo. So we'll add an extra bus ndio muweze kupata nafasi ya kushughulika na elimu yenu kwa njia inayofaa. Nimefurahi hata zaidi Kusikia mwalimu Chief Principal akisema nia yenu, nia na mpango hii ni kuongeza nafasi ya watoto wa Kenya watakaokuja katika shule hii. I am very, very happy that you are thinking of increasing enrollment in Limuru Girls to 3,000, and we are going to support you kwa sababu tunataka historia mliojenga, desturi nzuri mliojenga, tradition ambayo mmeweka hapa ya watoto wetu kusoma katika njia inayofaa, pia to benefit more girls in the Republic of Kenya. So we will assist this institution to create the infrastructure to support 1,000 girls, if possible, maybe an extra 2,000 girls, a good tradition, and we can benefit more girls with this great tradition that you have built. So tutashirikiana pamoja na nyinyi. Nafikiri Wizara ya Education mmesikia vile nimesema, so make necessary arrangements so that we can work with the board and management of the school so that we can support the infrastructure that will give us opportunity to have more girls coming into this school. Najua vile vile mumesema ya kwamba mnataka kujenga administration block pamoja na library pamoja na resource center, na mwalimu mkuu amenieleza ya kwamba wako na milioni 28 na hiyo so mimi nataka tukubaliane na mwalimu mkuu na management, hiyo milioni mutatupatia. Mimi mwenyewe nitatafuta contractor na hiyo pesa ingine hatutawauliza. We will deliver the facility to you when it is complete, and we want to deliver it in under one year. We want to make sure that it is ready in under one year, kwa sababu unajua hawa makontrakta ni watu wako na ujeuri mingi, inataka mtu ya kunyorosha hawa. So and with it mwalimu pia ameniambia wanafunzi wengi wako darasa, wanafunzi karibu 68, na mimi naona hiyo ni watoto wengi sana mahali pamoja. So with that facility we are also going to help you deliver another seven classrooms so that we can reduce, tunaweza kupunguza congestion ambayo iko katika madarasa yetu so that we can deliver education in an environment that gives the best opportunity for our girls to learn in a good environment. So tutashirikiana namna hiyo, na nimefurahi katika shule yenu ya.